Wilaya ya Butiama iliyopo mkoa wa Mara ni eneo lenye historia kubwa na utajiri wa kitamaduni, ikiwa ni sehemu ambapo baba wa taifa la Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa na kuzikwa wilayani humo. Wilaya hii inajivunia kuwa na kiini cha urithi wa kihistoria na kisiasa wa taifa, ambapo kumbukumbu za maisha ya Mwalimu Nyerere zinaishi kwa ukaribu kupitia makumbusho, nyumba ya urithi wa Nyerere na maeneo mengine ya kihistoria. Naye mkuu wa wilaya ya Butiama alikuwa na haya ya kujivunia kuwa ndani ya wilaya ya Butiama.
Serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya mambo makubwa sana ndani ya wilaya ya Butiama. Mambo mengi sana huko nyuma hayakutekelezwa, yalikuwa katika utekelezaji wa kiwango cha chini sana, lakini serikali ya awamu ya sita imefanya kazi kubwa sana. Ni mengi. Leo imekuja na hii barabara inayotoka Musoma ya barabara ya lami, na kihistoria ndo barabara ambayo baba wa taifa alikuwa anaitumia kwenda mjini. Imekaa takriban zaidi ya miaka 10 au 7 hivi haikukamilika. Lakini Mheshimiwa Rais kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu alivyoingia madarakani imekamilika, watu wanaitumia kwenda mjini, kuja Butiama. Na ukiangalia muunganiko na hicho chuo ni barabara ambayo itatumika sana na itachochea maendeleo ndani ya wilaya yetu. Lakini pia wilaya ya Butiama maeneo mengi yalikuwa hayajaunganishwa na barabara, lakini kwa sasa vijiji vyote vimeunganishwa na barabara, vinafikika kwa barabara. TARURA amefanya kazi kubwa sana kwa miaka hii mitatu na wanaendelea kufanya kazi. Tulikuwa na madaraja mengine ambayo yalikuwa ni masumbufu sana. Kuna daraja moja ya Mitubu hapa imesumbua sana, lakini juzi tu Mwenge umeenda kuweka jiwe la msingi, imekamilika, wananchi wanapita bila changamoto yoyote. Kwa hiyo upande wa TARURA, TANROADS tumefanya kazi, serikali imefanya kazi kubwa sana ambayo inaunganisha wananchi. Lakini ukija kwenye swala la elimu, Mheshimiwa Rais tumejenga madarasa mengi sana kuanzia mwaka 2021 hadi hivi sasa. Tunazo shule mpya ambazo hazikuwepo. Tuna shule ya Nyamisisa haikuwepo. Tulikuwa na wanafunzi wengi zaidi ya 2500 pale Kirango. Lakini tumepata shule mpya zaidi ya milioni 500 imejengwa pale. Lakini tunayo shule ya Kianyari ya sekondari. Wanafunzi walikuwa wanasoma mbali sana, zaidi ya milioni 500 nayo shule imejengwa imekamilika. Lakini ukiangalia tunazo shule ambazo zilikuwa ni kongwe, zaidi ya shule 4 nazo zimeboreshwa. Ukienda Masaba pale imejengwa shule nyingine tena mpya. Kwa hiyo ukiangalia swala la elimu, shule ya msingi, Mheshimiwa Rais na serikali yake wamepambana kuhakikisha kwamba watoto wanapata madarasa ya kutosha, madawati ya kutosha, lakini wanapata huduma ya elimu wakiwa karibu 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 sana. Ukija kwenye swala la vyuo, nimezungumzia hiki chuo cha Mwalimu Nyerere cha Kilimo na Teknolojia. Ni chuo ambacho kimeanza kuzungumzwa muda mrefu sana. Chuo lecture huko nyuma wanasema walikuja akakaa wafanye kazi, lakini tunashukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwanza kutenga bajeti ya bilioni 102 na chuo kinajengwa. Unaona kabisa kwamba ndani ya mkoa wa Mara ndio kitakuwa chuo kikubwa sana kuzidi chuo chochote. Kwa ukiangalia ndani ya mkoa wa Mara kupitia Butiama, Mheshimiwa Rais amemwenzi baba wa taifa kwa kishindo kikubwa sana. Kwanza amempa jina lake mwenyewe hicho chuo cha Mwalimu Nyerere, lakini pia amejenga kwenye kata yake na wilaya yake, na ni maeneo ambayo yeye mwenyewe baba wa taifa aliyatenga huko nyuma zamani sana kujenga shule, lakini tunashukuru kwamba imeboreshwa na kujengwa chuo kikuu ambacho kwa mkoa huu itakuwa ndio chuo kikuu kikubwa sana. Tunayo VETA imejengwa zaidi ya bilioni 2.3, bilioni 3 imejengwa imekamilika, na hasa hadi sasa wanafunzi wanasoma pale. Kuna mafunzo mbalimbali, uwashi, udereva, ujenzi na kadhalika inaendelea. Na kinachonifurahisha ni bei ya kile chuo. Watu wanaotoka nyumbani 60,000 kwa mwaka, lakini anayekaa pale hostel 120,000. Unaona kwamba katika mazingira hii ni affordable. Wananchi wengi watapata elimu. Tunao boda boda, watu wanataka kuendesha magari, mafundi ujenzi, lakini masuala ya umeme watapata hiyo huduma imesogezwa.
Siasa ya Butiama imeathiriwa kwa kiasi kikubwa na urithi wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa la Tanzania, kwa kuwa ndiko alikozaliwa Na kuzikwa. Eneo hilo limeendelea kuwa na heshima ya kipekee katika siasa za kitaifa na kimkoa. Hali hii imefanya Butiama kuwa na alama ya kumbukumbu ya siasa ya ujamaa na kujitegemea ambayo Nyerere aliipigia chapuo wakati wa uongozi wake. Siasa ya Butiama imekuwa ikijikita katika misingi ya umoja, mshikamano na utetezi wa maslahi ya wananchi kwa muda mrefu. Eneo hili limekuwa na uungwaji mkono mkubwa wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi, ambacho Nyerere alikiasi chama hiki.
Hakuna mvutano wa kisiasa baina ya pande mbili. Utulivu mkubwa sana. Ukienda vikao vya halmashauri ya vyama vya upinzani wanashiriki, kwenye shughuli mbalimbali tunashirikisha. Kwa ukiangalia kwa maana ya utulivu, utulivu ni mkubwa sana wa kisiasa ndani ya wilaya yetu ya Butiama. Lakini pia ni tukumbuke kwamba niliposema historia ya wilaya hii nikamwambia juu ya kwamba mwasisi wa taifa hii alitokea katika hii wilaya, lakini niseme tu bado wananchi wa wilaya ya Butiama wanaendelea kumwenzi baba wa taifa. Naweza nikasema ni asilimia 90 na kuendelea bado wana imani na serikali ya Chama cha Mapinduzi, wakiamini kwamba wao ndio waasisi wa Chama cha Mapinduzi na wao bado wanaamini kwamba falsafa ya Chama cha Mapinduzi inatosha kuendelea kutawala hii nchi. Kwa wengi katika wilaya yetu ya Butiama kwa kweli ni washabiki na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana hata kama ukiona siasa zetu pamoja na kwamba vyama vya upinzani vipo, lakini bado ni asilimia zaidi ya 90 ambao wana imani na Chama cha Mapinduzi, wana imani na serikali ya awamu ya sita, wana imani na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndio maana unaona wilaya yetu kwa kweli, kwa maana ya siasa, pamoja na kwamba tunashirikiana na upinzani kwa mujibu wa sheria, utulivu umetawala na siasa kwa kweli imebalance vizuri sana ndani ya wilaya yetu.
Hivyo, mkuu wa wilaya wa Butiama amewaasa wananchi wote kutoka maeneo mbalimbali kuweza kutembelea Butiama kwani ni sehemu ya kivutio cha utalii.
Ujio wa chuo cha Mwalimu Nyerere kitaleta watu wengi sana. Kwa hiyo ni fursa nyingine ambao watu wakiongezeka, maana yake biashara zitaongezeka. Rai na wito wangu kwa kwanza kwa wana Butiama, wana mkoa wa Mara na Watanzania kuja kuwekeza ndani ya wilaya ya Butiama, kwa sababu hivyo nilivyosema kwamba ni fursa, vinakuwa kwa spidi kubwa sana. Niwape mfano, tutakuwa na wanafunzi zaidi ya 4500 katika main campus, ambao ukiangalia hosteli zilizopo itabeba tu wanafunzi 800. Tafsiri yake ni zaidi ya wanafunzi 3000 watakuwa mtaani. Hao ni wanafunzi, tuna wafanyakazi na kadhalika. Tunahitaji kuwekeza kwenye nyumba za kisasa, tunahitaji kuwekeza kwenye migahawa ya kisasa, tunahitaji kuwekeza kwenye loji, tunahitaji kuwekeza kwenye kumbi za starehe, tunahitaji kuwekeza kwenye saluni za kisasa. Vyote hivi vinahitaji watu waje kuwekeza. Na niwaambieni, kesho, kesho kutwa tayari halmashauri itatangaza uuzaji wa viwanja ambavyo vimepimwa. Rai yangu na wito wangu, Watanzania waje wanunue viwanja ili wapate kiwanja ambacho kina hati, lakini pia waweze kuwekeza katika hizo fursa ambazo nimezisema. Karibuni sana Watanzania.